Stakeholders have sent an appeal to government to lower the cost of education in ensuring realization of dreams of children from poor backgrounds. They said education has become too expensive for parents compared to how it was previously. This was said during an occasion to celebrate and offer support to learners from Kieni constituency in Nyeri County. The occasion was organized by well-wishers from Labura village in Nyeri, who also urged other successful people in the community to support learners.
Karibuni sana, wapigieni makofi mazuri.
Do just what you say.
Mkiangalia Kenya ya leo, vijana wetu sana wana lose hope, especially wale wako shule, wanasema mtoto ya fulani amesoma hana kazi, mtoto ya fulani ako na degree hana kazi. Nikasema hii doctorate nitaleta kwa hii kijiji kuambia vijana wetu, kama hapa kulikuwa na students karibu ya 1500, kuambia kwamba hata ukisoma na uko na mashida za kusoma bado kuna chance ya kuthrive ama kuendeleza maisha katika nchi ya Kenya na nchi ya Afrika. So sherehe ya leo ni kuinspire ama kuweka nguvu ama kuwasihi watu wasisusie masomo, na pia wazazi, tunawaambia wazazi, mtoto akisoma hata ukiwa huna fees ni afadhali ufanye harambee. Na tunashukuru sana kwa sababu serikali ilikuwa imepeana kitambo masomo ya bure, na tukiuliza serikali ya saa hii, watu ni maskini sana katika huku mashinani. Tunauliza serikali yetu tukufu ikiongozwa na His Excellency Dr. Ruto aangalie mambo ya masomo especially mashinani. Mashinani watu wanaumia sana. Unakuta hata hii 15,000 sio jamii nyingi zinaweza kuafford hiyo pesa. Ukiweka fees 54,000, hiyo sasa ni kama ndoto kwa watu wetu.
Still on matters education.